Hakuna siku mataifa yote ulimwenguni yatakubaliana na kuwa kitu kimoja. Ndio maana kila kukicha kila nchi inajiimarisha katika eneo la ulinzi. Mamilioni ya pesa huteketea kila siku katika kuhakikisha nchi inakuwa salama. Kujilinda tu haitoshi. Ili nchi iwe salama zaidi, inahitaji kujua maadui zake wanajipanga kufanya nini, kwani hakuna shambulio baya kama lile usilolitarajia na hakuna adui mbaya kama yule usiyemwona. Ndio maana teknolojia mbalimbali zinaanzishwa ili kuyawezesha mataifa kuchunguza na kufanya mashambulizi bila ya kuonekana. Na katika eneo hili, nyambizi au submarines zimekuwa chaguo sahihi. Miezi kadhaa nyuma nilikuletea video nikikuelezea historia ya vyombo hivi na nikakueleza kuwa nyambizi inaweza kufika mpaka nchini kwako na usijue. Chombo hiki huweza kukaa chini ya maji kwa miezi bila kuibuka. Sasa wakati natafakari kuhusu hili, nikajiuliza, je, maisha ya wanamaji ndani ya nyambizi yakoje? Wanaweza vipi kukaa chini ya maji bila kuibuka hata miezi mitatu? Ikanibidi nifanye utafiti na niliyoyapata yanafurahisha sana. Nikaona ni vyema nikakuletea hapa Bongo Fasta ili tufahamu kwa pamoja. Wakati najipanga kukuletea madini haya, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM kuwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salamu kwenye video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kabla hatujafika mbali, ningependa kukufahamisha kuhusu mchakato wanaopitia watu hawa wanaofanya kazi ndani ya nyambizi. Napenda ufahamu kuwa hii si kazi inayoweza kufanywa na kila mtu. Kwa Kiingereza wanaitwa submariners au sailors, lakini kwa Kiswahili tunaweza kuwaita mabaharia. Hivyo nitatumia jina hili kila ninapotaka kuwaelezea watu hawa. Kwanza kabisa, watu hawa huwa wanajeshi kutoka vikosi mbalimbali vya majini, lakini hiyo haiwapi tiketi ya kuingia katika nyambizi na kufanya kazi moja kwa moja, kwani nyambizi ni mziki mwingine kabisa. Watu hawa hutakiwa kwanza kupitia mchakato wa kuchaguliwa, ambapo hupitishwa katika kozi maalum za kufahamu kila kitu kuhusu nyambizi. Wanatakiwa kufahamu kila kitufe kilichopo kwenye nyambizi na kazi zake. Wanatakiwa kufahamu kila misemo na maana zake, kufahamu kanuni, kufahamu nini cha kufanya hatari inapotokea, na kila elimu ambayo ni muhimu ndani ya nyambizi. Pia hupitia vipimo vya kimwili, kwani kukaa chini ya maji tena katika nafasi ndogo si jambo jepesi. Mabaharia hao hutakiwa kupimwa akili na kufahamu kama wana claustrophobia, yaani hofu ya kukaa kwenye sehemu zenye nafasi ndogo. Na hii ni muhimu sana, kwani licha ya ukubwa wa nyambizi tunaouona kwa nje, vyombo hivi havina nafasi ya kutosha watu kukaa na kufanya shughuli zao kama ilivyo kwenye vyombo vingine kama meli. Vitu vingi vinatakiwa kubanana, hivyo nafasi ya kukaa na kulala ni ndogo sana. Kwa hiyo watu wenye claustrophobia hawawezi kabisa kuhimili. Baada ya kupitia mafunzo hayo na kuhitimu, aliyefaulu huendelea na mchakato mwingine, na wale waliofeli hurudishwa kwenye vikosi walivyokuwa au kupangiwa kazi nyingine katika majeshi ya maji. Waliofaulu hukaribishwa kwenye nyambizi, na huko pia haimaanishi wamemaliza kila kitu. Wanaendelea kujifunza kwa vitendo mpaka pale watakapofanikiwa kupata dolphin, yaani kukidhi kuwa baharia kamili kwenye nyambizi. Kabla hatujaenda mbali, napenda ufahamu kuwa taarifa hizi zinaweza pishana kwenye nchi na nchi, na mambo mengi ninayoongelea hapa yanalenga sana nyambizi za Kimarekani ambazo kwa namna moja au nyingine wamefanikiwa kuweka taarifa zao wazi, angalau zile tunazotakiwa kuzifahamu. Siku ya kawaida ya mabaharia wapya ndani ya nyambizi ina masaa 18, ambapo mtu hutakiwa kufanya kazi masaa 8 na masaa 12 hutumia kusoma na kujifunza mambo mbalimbali ndani ya nyambizi. Kwa wale wanaosafiri safari ndefu mara kwa mara, watakuwa mashahidi kuwa kukaa kwenye chombo kimoja kwa muda mrefu ni hali inayochosha sana. Sasa fikiria watu hawa hukaa kwenye chombo hicho kwa miezi kadhaa. Jambo linalowasaidia kuhimili uchovu na kuwa bored ni kazi. Mabaharia hawa wakiwa ndani ya nyambizi huwa busy muda wote, hakuna muda wa kupoteza. Hii huwasaidia kuondoa mawazo mengine ya upweke na kuwa bored. Na pale wanapopata nafasi ya kupumzika hutumia kulala na wengine kucheza michezo kama karata na vitu vingine vya kuburudisha. Hakuna muda kwenye nyambizi watu wote watakuwa wamelala. Kwanza ni hatari kwa usalama, lakini pia hakuna vitanda vya kutosha watu wote kwa pamoja. Nyambizi moja kubwa ya Kimarekani inaweza kuchukua watu kuanzia 100 mpaka 150, na mara zote vitanda huwa vichache.
Vitanda hivi vidogo sana vinavyoitwa bunkers hutosheleza idadi ndogo ya mabaharia, hivyo ili wote wapate muda wa kulala, basi hupeana zamu za kupumzika. Wengine wanapokuwa kazini katika zamu na doria na shughuli mbalimbali za chombo hicho, basi wengine hutumia muda huo kulala. Kwa kifupi, ukiwa ndani ya nyambizi huwezi kusema hiki ndio kitanda chako, kwani ukiamka tu mwenzio anatakiwa alale hapo hapo. Nyambizi kikawaida hutumia siku 60 mpaka 90 kwenye mzunguko wa kawaida, lakini pia huweza kutumia hata miezi 6 ndani ya maji endapo kuna misheni maalum. Sasa katika siku hizo, kikawaida mabaharia hutakiwa kukaa kuanzia miezi 3, kisha nyambizi huibuka na ndege huja kuwachukua wanaoenda likizo, kisha nyambizi huzama tena. Miezi inapotimia, wale walioenda likizo wanarudi na wale waliokuwa kazini wanaenda likizo. Nyambizi haiibuki tu juu ya uso wa maji kiholela. Kumbuka imetengenezwa ili itembee chini ya maji ili isijulikane na rada za adui. Hivyo huibuka katika maeneo machache sana yenye usalama. Sehemu muhimu kabisa ndani ya nyambizi ni jikoni. Hapa pia kuna mabaharia ambao ni wapishi, na kama nilivyokueleza kuwa nyambizi huwa haibuki kiholela, hivyo chakula huhifadhiwa kwa wingi kitachoweza kutosha kwa miezi kadhaa, na mara nyingi vyakula huchaguliwa kitaalam ili kuwa na vyakula visivyooza haraka wala kuhitaji uangalizi mkubwa. Milo hutegemea na ratiba ya kazi, lakini lazima watu wapate milo 3 kwa siku. Sehemu pekee yenye nafasi ambayo mabaharia hufurahia kukaa ni bwaloni, yaani sehemu ya kulia chakula. Napo pia watu hula kwa zamu, kwani hakuna nafasi ya kuwatosha watu wote kwa pamoja. Kumbuka, ukiwa chini ya maji hakuna usiku wala mchana, kwani mwanga wa jua haufiki, hivyo muda wote huwa kama usiku tu. Hii ina maana kwamba vyakula havitengenezwi kufuata ratiba kama vile kifungua kinywa au chakula cha mchana. Menyu zao zimetengenezwa katika namna ambayo mtu anaweza kula muda wowote. Kwa namna yoyote ile, nyambizi ikishaondoka bandarini haiwezi kurudi tena mpaka ikamilishe misheni yake. Hivyo ikitokea vyakula vimeisha, basi mawasiliano hutumwa nchi kavu, kisha ndege hasa helikopta hutumwa kupeleka chakula kwenye nyambizi. Hapa ndege huweza kuangusha chakula majini, kisha mabaharia waliokuwa kwenye nyambizi hukifuata, au nyambizi huibuka, kisha helikopta hushusha chakula juu ya nyambizi. Na kama nilivyokuambia, mambo haya hufanyika sehemu salama ili nyambizi isijulikane na kuanza kufuatiliwa na maadui. Nyambizi nyingi hazina wanawake, na hii ni kwa sababu hakuna privacy, yaani watu hujichanganya tu. Hivyo ukiweka wanawake na wanaume, basi itatakiwa kutengeneza mifumo ya kuwasitiri watu wa jinsia zote, jambo ambalo litasababisha gharama kubwa sana. Mabaharia wakiwa kwenye nyambizi huruhusiwa kutuma na kupokea barua pepe kutoka kwa familia tu, lakini barua pepe hizo hupitia mikononi mwa mkaguzi ambaye huhakikisha hakuna taarifa ya siri inatoka kwenye nyambizi kwenda nje, au hakuna taarifa isiyofaa kumfikia baharia inatoka nje kuja kwake. Kwa mfano, taarifa za kifo cha mwanafamilia haziruhusiwi kumfikia baharia, kwani zitaharibu ufanisi wake, na kwa namna yoyote ile nyambizi haitoweza kurudi nchi kavu au kuibuka ili tu baharia aliyefiwa atoke. Hivyo ni bora aje kujua taarifa hizo akisharudi likizo. Mpaka hapo nadhani umepata picha ya maisha kwenye nyambizi. Baada ya kusema hayo, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Salamu zikufikie Hamza HK kutoka Burundi. Salamu zikufikie Abdu Saimu Mbaruk. Salamu zikufikie Peter Elias kutoka Ilemi Mbeya. Msalimie sana anko wangu huyu anayeonekana kwenye picha. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.